Ni baba, kina historia. Kwa hiyo lazima tuwafundishe historia hiyo, wajue na waelewe nini ambacho tunafuata mbele.
Sawa sawa. Mheshimiwa, umeeleza vizuri sana na umegusia ishu ya uwepo wa vijana wengi katika chama. Wewe ni kijana na vijana wengi wamepata nafasi ya kuwa viongozi.
Ndio.
Pengine uwepo wa vijana wengi kupata nafasi hiyo ya kuwa viongozi umeweza kusaidia vipi chama kuendelea kuwa imara na kuwa na nguvu zaidi, lakini pia kuhakikisha kwamba hata wale wengine ambao wana matamanio ya kuja kuwa viongozi wanaenda katika maadili na mstari ulionyoka?
Jambo kubwa kwanza, Chama cha Mapinduzi kinatoa fursa kwa vijana, na mimi niseme hapa wazi kwamba vijana wote wanakaribishwa ndani ya Chama cha Mapinduzi, na chama hiki hakijaweka mipaka.
Ndio. Sawa.
Mtu yoyote anayetaka kujiunga muda wowote anakuja ndani ya chama hiki, na kinalea vijana, kwa sababu ukiangalia mfumo wa CCM ni tofauti na vyama vingine. Sisi tuna mfumo ukiangalia chama kinalea watoto wadogo ambao tunawaita chipukizi wa Chama cha Mapinduzi. Wakisha grow wanakuja umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi, ambapo viongozi wengi wamepitia hapo. Wakisha kuwa sasa wanaenda wa jumuiya ya wazazi, wengine jumuiya ya kina mama, wengine wanakuja ndani ya chama na wengine wana graduate wanaenda kutumikia serikalini.
Ndio.
Ndio maana ukiangalia hata mawaziri waliopo leo wengi wametokana na umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo chama kinatoa fursa pana, na mimi niwaalike vijana, niwakaribishe vijana kwamba chama pekee ambacho kimebeba ajenda za vijana na chenye future ya vijana ni Chama cha Mapinduzi, sio chama kingine.
Sawa sawa. Okay, katika maelezo yako nayapenda sana, ni maelezo ambayo yanakuwa yamenyoka vizuri.
Ndio.
Chama cha Mapinduzi chama kikubwa ambacho kimeanza miaka mingi na kimekuwa mlezi wa vijana wengi kama ulivyosema, kuanzia chipukizi wakiwa wadogo mpaka wakafikia vijana wakaja kuwa viongozi wakapata nafasi ya kuingia.
Ndio.
Na mmekuwa pia katika nafasi yako ni moja kati ya viongozi ambao wanatoa elimu, mafunzo, itikadi na uenezi.
Ndio.
Pale ambapo kiongozi ambaye mmemlea tangu akiwa mdogo mpaka akafikia umri mkubwa, alafu mkaona anafanya mambo yasiyostahili katika chama, nini ambacho huwa mnafanya?
Okay, chama kina kanuni. Kwanza kina katiba.
Ndio.
Hii ni katiba ya chama. Lakini tuna kanuni za uongozi na maadili za CCM na jumuiya zake hizi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kama kuna kada wetu, aidha ni kijana au mtu mzima, amekiuka maadili ya chama, chama kina namna ya kushughulikia changamoto hizo, ikiwemo kuwaita kwenye vikao katika ngazi husika. Sasa pale anaitwa mwanachama, na hapo haitaangaliwa nafasi ya kiongozi.
Ndio.
Lakini pia anapewa fursa ya kujieleza huyo kijana endapo amefanya mambo yasiyofaa, kwa nini ulifanya haya mambo? Atatoa matamshi yake. Mwisho wa siku sasa kamati itaamua, okay, tumpe adhabu gani, kama anastahili adhabu au asamehewe. Na adhabu za chama zote zipo kwa mujibu wa kanuni, sio utashi wa mtu binafsi.
Sawa sawa.
Kwa kanuni zinafundisha, lakini chama kinaendelea kulea.
Okay.
Sawa sawa. Tena hapo hapo kwenye ishu ya maadili na mambo mengine, tumemaliza uchaguzi mwaka jana mwezi wa Oktoba.
Ndio. Sure.
Sijui tathmini huwa inafanyika baada ya muda gani, kwa sababu kuna lawama ambazo zilitoka au tuhuma kwamba kuna baadhi ya watu ambao walikuwa kama huna begi la minoti jina lako halipiti, na tumesikia kutoka kona mbalimbali.
Ndio. Ndio.
Sasa malalamiko kwamba bana, mbona huyu amekatwa, mbona moja mbili tatu, au kwa sababu pengine uchumi wake mdogo, mbona huyu ana uchumi mkubwa lakini tulikuwa hatumtambui, kapitishwa na mambo kama hayo.
Malalamiko.
Vitu kama hivi mnavifanyia tathmini. Je, ripoti huwa inatoka wazi kwa wanachama? Na pengine kama inatoka kwa modality ipi, kwamba kila mwanachama anatumiwa message au pengine inafanyika vikao ambavyo ni vya hadhara kuweza kuangalia, kwa sababu hiyo pia inajenga kwamba tumegundua moja mbili tatu na kwa haya hatutayakubali tena, na pengine tumejifunza moja mbili tatu.
Yeah.
Tathmini ya uchaguzi wa mwaka uliopita mmekwisha ifanya hadharani katika masuala hayo ambayo yanalenga zaidi rushwa?
Ndio. Kwanza nadhani vyama vyote vya siasa ikiwemo CCM, chama kinaongozwa na vikao, yani vikao vya chama, na kila ngazi ina kikao husika. Na katika segment ya rushwa, chama pia kina namna ya kushughulikia rushwa kupitia kamati ya usalama na maadili ya chama, ambayo kamati hiyo sasa inashughulikia mienendo ya wanachama. Na sera yetu sisi kama Chama cha Mapinduzi tunakemea rushwa, tunaipinga rushwa, hatutaki rushwa kabisa. Kwa hiyo endapo mgombea au kiongozi au mwanachama atathibitika ametoa au ametumia rushwa, maana yake chama kwa mujibu wa kanuni zetu za maadili na uongozi, maana yake lazima atachukuliwa nini? Kanuni hii za uchaguzi, atachukuliwa hatua kwa mujibu wa taratibu. Ndio maana unakuta wakati mwingine watu wanaenguliwa kwenye nafasi kwamba mtu ameshinda kura za maoni, lakini imethibitika ametoa rushwa, ina maana jina lake Linaondolewa, analetwa mtu mwingine. Kwa hiyo hatua hizo chama zinachukua na zimekuwa zikifanyika mara kwa mara, lakini kupeleka ripoti public, hilo jambo halijafanyika kwa sababu kila ngazi ina vikao vyake husika, ambapo wanachama wamekaimisha sasa, yani wamekasimu madaraka kwa hizo ngazi husika na wanaziamini kwamba zitatoa maamuzi sahihi pasipo kumpendelea mtu wala kumwonea mtu yoyote.
Na hapo hapo kwa wale ambao wanabainika pengine na chama kimejiridhisha kupitia vikao pengine na kamati zake, kumwengua mtu kutoka kwenye nafasi inatosha na bado yuko kwenye chama?
Ndio. Wanapewa adhabu. Kuna watu wanasimamishwa wanachama, wapo wanaopewa onyo kali, wapo wanaopewa onyo la kawaida, wapo wanaopewa karipio, kwa sababu kuna adhabu ambazo zipo kulingana na makosa ambayo mtu ameyatenda. Lakini pia lazima anakuwa anapata nafasi pia ya kusikilizwa. Ndio.
Na kuelezea yale msibu, si ndio?
Kabisa.
Kuna kauli zidumu fikra za mwenyekiti. Kauli hii inatumika mpaka sasa, na kama haitumiki pengine nini ambacho kinasababisha isitumike? Pengine haikuwa sawa hapo awali au ilikuwa vipi?
Unazungumzia zidumu fikra za mwenyekiti.
Yani ilikuwa inaamsha zidumu fikra za mwenyekiti, watu wanaitikia zidumu.
Maana lazima unyanyue na mkono.
Ni kweli lazima zidumu fikra za mwenyekiti.
Inatumika.
Mfano kwa sasa mwenyekiti wetu ni Dr. Samia Suluhu Hassan,
Ndio.
Ndio.
ambaye ndio mheshimiwa rais wetu wa nchi yetu. Na hiyo ni falsafa, yani lazima watu wajue hii ni neno la falsafa kwamba zidumu fikra za mwenyekiti, kwamba wote tunatii mamlaka ambao mwenyekiti ameyafanya. Sasa hili jambo ni muktadha mpana. Wakati Chama cha Mapinduzi kinaasisiwa, kwa maana ya hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati Sheikh Abeid Amani Karume walipounganisha chama mwaka 77 tarehe 5 mwezi wa pili, wanachama walisema zidumu fikra za waasisi, ambao kipindi hicho mwenyekiti wa chama alikuwa ni Mzee Nyerere.
Ndio. Ndio.
Sasa lile neno limekuwa likiendelezwa, likirithiwa kwa kizazi na kizazi kila awamu kwamba fikra za mwenyekiti zidumu. Kwa hiyo mpaka sasa tunasema zidumu fikra za mwenyekiti. Mwenyekiti ni nani kwa sasa? Ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa kwa nini zidumu hizo fikra?
Ndio.
Kwa sababu endapo kiongozi asipodumishiwa zile fikra zake, manake chama kila mmoja anaweza akafanya jambo lolote. Ndio maana viongozi hata kwenye kampuni, kwenye taasisi mbalimbali, kwamba kunakuwa na kiongozi ana kura ya veto, ya turufu, kwamba tunaweza sisi tukaamua, lakini mwenyekiti akashauri kwamba nadhani katika hili jambo liwe hivi, mwenyekiti lazima aheshimiwe.
Ndio.
Kwa fikra zinadumu, lakini za kuendeleza chama inakuwa ni kwa maslahi ya chama, sio maslahi ya mtu binafsi.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ni kauli ambayo tunayo wana CCM, na sisi tunadumisha fikra za mwenyekiti pale ambapo tunaona anatupeleka kwenye direction bora, tunasema zidumu fikra na kazi inakuwa inaendelea.
Pengine ndani ya chama kumekuwa na mikingamo yoyote, mtu akataka kwenda kinyume na kauli hiyo ambayo kwa pamoja mmekubaliana kwenda nayo?
Chama cha Mapinduzi kinatoa maoni na hakijawahi kuzuia mtu yoyote kutoa maoni. Kwa hiyo maoni kinzani yanakuwepo, lakini mwisho wa siku maamuzi yanaamliwa na kura. Kwa hiyo kama wewe una wazo lako ukalipresenti na wengine wana mawazo au mtazamo wao tofauti, sasa nini kinaamua?
Okay.
Basi watu watasema demokrasia ni kupiga kura. Kwa hiyo walio wengi watashinda na walio wachache wakishindwa, basi kazi inakuwa imemalizika. Ndio.
Sawa sawa. Katibu wa itikadi, uenezi pamoja na mafunzo, Kenani Kihongosi.
Ndio.
Ni kwa faida ya wananchi lakini pia kwa faida yetu binafsi ni kwamba tangu uchaguzi umefanyika kulikuwa kuna ahadi nyingi sana ambazo zilitolewa na wagombea mbalimbali katika ngazi tofauti tofauti.
Ndio.
Na Watanzania pengine wangependa kujua tathmini ya ahadi kutekelezwa huwa inafanyika baada ya muda gani? Kwamba pengine tuliahidi ndani ya miezi mitatu tutafanya 1 2 3. Kama chama huwa mnafanya tathmini baada ya muda gani? Tukiongelea zaidi kutoka kwenye uchaguzi na ahadi zake.
Ndio.
Na huu ni mwezi wa 8. Na maana tuna miezi takriban 9 hivi au 10 tangu uchaguzi ufanyike.
Yes.
Unaweza ukatupa tathmini kidogo kwa uchache tu katika zile ahadi kuu ambazo zilitolewa na viongozi wakuu waliokuwa wakijinadi katika kampeni mbalimbali. Zimetekelezwa kwa kiasi gani?
Ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, mkataba wa chama na wananchi huwa ni kipindi cha miaka 5. Yaani ndio utekelezaji wa ilani, kwamba matokeo tunapimwa baada ya miaka 5, lakini zipo ahadi ndogo ndogo ambazo zinaahidiwa. Mfano, Mheshimiwa Rais aliahidi bilioni 200 za vijana ambazo zilishatolewa tayari. Aliahidi bima ya afya kwa wote ambao tayari wizara ilishaanza mchakato huo na unaendelea vizuri. Mheshimiwa Rais aliahidi mchakato wa katiba mpya Ambao mchakato huo ilibidi uanze, lakini baada ya kutokea masuala yaliyotokea ya fujo fujo mbili tatu, mchakato huo unasubiria sasa maridhiano yakamilike kama Mheshimiwa Rais alivyosema, tume ilete report, then from there mchakato huo utaanza, ila pengine ungekuwa umeshafikia hatua nzuri kabisa. Kwa hiyo hayo mambo baadhi tu unakuta tayari yameshafanyiwa nini? Yameshafanyiwa kazi. Kwa hiyo ahadi zipo ambazo zinatimizwa muda mfupi na zipo zile ambazo zinatimizwa kwa muda mrefu kulingana na maeneo husika. Mfano labda umeahidi barabara ya lami ya kilomita 100, maana yake haiwezi kukamilika katika muda mfupi, lazima itachukua muda mrefu. Au umeahidi kujenga mradi mkubwa wa fedha nyingi, maana yake utachukua muda mrefu, lakini inapofika 30 sasa Watanzania watatuhoji, mliahidi hiki, mmefikia wapi? Mliahidi hili, limefikia wapi? Kwa hiyo lipo katika muktadha huo.
Sawa sawa. Hapo hapo chama tawala ndio Chama cha Mapinduzi kimeshika dola. Ina maana kwamba serikali pia iko chini ya Chama cha Mapinduzi.
Ni sahihi.
Sasa asubuhi ya leo tulikuwa tuna clip moja hapa ya dereva mmoja wa malori au wa lori maeneo ya Mbagala kama sikosei.
Ndio.
Amelalamikia kuhusiana na ishu ya rushwa kwa watumishi wa serikali. Katika kipindi hiki ambacho pengine tumefikisha miezi 10 sasa tangu uchaguzi, maana yake rushwa ndio imepigiwa kelele sana kwamba rushwa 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 na vitu kama hivyo. Tunaridhishwa na namna ambavyo watumishi wa umma wanavyotoa huduma yao kwa wananchi, kwa sababu hicho ndio cha msingi. Inawezekana mwananchi usimpe pesa ukamwekea mfukoni, lakini akaridhika tu na namna ambavyo Anahudumiwa.
Anahudumiwa.
Vipi, tukoje hapo?
Kwanza niseme wazi, Chama cha Mapinduzi kinaipinga rushwa na kinaikemea rushwa na CCM hatuitaki rushwa kabisa. Yaani hili lipo na limeandikwa mpaka kwenye vitabu. Na umeuliza kwamba tunaridhishwa na namna watumishi wa umma wanavyotoa huduma kwa watu wetu. Jambo la kwanza, tunaridhishwa, lakini sio kwa 100% kwa sababu binadamu ana hulka na tunatofautiana hulka hizo.
Ndio.
Sasa chama kina taratibu kadhaa. Moja, kimekuwa kikishughulika na watumishi mafisadi, wala rushwa, wazembe, waonevu ambao pia wafuati maadili ya utumishi wa umma kupitia mabaraza husika ya ngazi husika katika wilaya na mikoa. Lakini pia chama kimedeploy, unajua kila mkoa Chama cha Mapinduzi kina mlezi wa mkoa wa kichama. Mfano mimi nalea mkoa wa Dar es Salaam, lakini wenzangu wanalea mikoa mingine. Sasa walezi wa mikoa pia huwa wanashuka mpaka ngazi za chini kwenye wilaya, kwenye kata kufanya ziara. Kule wanakutana na wanachama, wanakutana na wananchi ambao wanatoa malalamiko au kero kwamba ofisi fulani labda ya ardhi pale kuna mtu ana lugha nzuri, au kuna mtu anatuumiza pale, au kuna uonevu sehemu fulani. Kwa wale wajumbe wakishapata yale malalamiko wanapeleka kwa viongozi wa serikali husika au kwa viongozi wa chama au kuwapa maelekezo kwamba nimekwenda sehemu fulani, rekebisheni hapa, chama hakifurahishwi na hichi kinachoendelea. Na endapo mtumishi wa umma atakaidi au kiongozi wa kuteuliwa atakaidi, maana yake serikali ya Chama cha Mapinduzi sasa itafanya maamuzi magumu, aidha ya kumfuta kazi, kumuondoa kazini. Sasa hayo mamlaka anayafanya rais ambaye ndiye mwenye dhamana ya kuwateua hao watu ambao hawatimizi wajibu. Na ukiona mara nyingi eneo linalalamikiwa, makelele yamekuwa mengi, labda kwenye idara fulani, maana yake mtumishi aliyoko hapo hatimizi wajibu wake. Na sisi kama chama tunapenda watumishi waadilifu, wanaochapa kazi, wanaohudumia wananchi kwa lugha nzuri, kwa sababu madaraka ni dhamana, na dhamana unapopewa ujue umeajiriwa na wananchi. Kama wananchi wamekuajiri, basi watumikie kwa weledi na uadilifu. Ndio Chama cha Mapinduzi tunachosisitiza, na ndio maana hata kwenye kampeni tulikuwa tunasema kazi na utu, tufanye kazi ila tujali utu wa mwanadamu ambaye tunamhudumia, ili kesho na kesho kutwa afurahie huduma anayoipata ya serikali yake. Kwa sababu wapo watu wanakichukia chama kwa sababu ya tabia ya mtu mmoja mmoja ambao sio msimamo wa chama, na sisi tukibaini tunakuwa tunachukua hatua kwa kuwasilisha katika mamlaka husika.
Okay. Sawa, turudi nyuma kidogo, Oktoba 29, 2025, hakuna asiyefahamu yaliyojiri bila kuathiri tunasema ile bila kuathiri tume ambazo ziliundwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Pengine tusikie kutoka kwako, hatujasikia tamko lolote la CCM likizungumza juu ya hayo. Ni nini ambacho kinaendelea? Tungependa kufahamu hii leo.
Kwanza, Chama cha Mapinduzi kilitoa statement baada ya matukio ya Oktoba 29, tulitoa statement ya pole na kulaani yale ambayo yalitokea.
Na Chama cha Mapinduzi katika statement hiyo kilielekeza serikali yake itafute chanzo cha hayo mambo ni nini.
Ndio.
Na Mheshimiwa Rais tunampongeza kwa kweli, aliunda tume ya Mheshimiwa Jaji Chande ambayo ilifanya kazi na ikatoa ripoti. Baada ya ile ripoti imeundwa tume nyingine ambayo itakwenda na yenyewe kufanya kazi kwa miezi 5. Sasa wakati tume hizi zinafanya kazi, huwezi kutoa tena matamko ya kisiasa wakati tayari wapo wataalamu, wapo watu wenye weledi, vipo vyombo vya serikali na watu ambao wanaijua hiyo kazi.
Ndio.
Huwezi tena ukaanza kuhoji, mmefikia wapi, tunataka hiki, maana yake utaidisturb hata hiyo tume. Wamepewa nafasi wafanye kazi, wakikamilisha ripoti itakuja. Sasa baada ya hapo msimamo wa chama sasa utakuja kusema tena, lakini hatujataka kuingilia tume, tumeipa nafasi kwa sababu Mheshimiwa Rais ameshaunda, ameelekeza serikali ifanyie kazi, basi mambo hayo yanaendelea.
Okay.
Na ukiangalia hii tume mpya ni kwamba mpaka majaji wa nje ya nchi wamekuja, watu independent kabisa, ili ukweli uweze kubainika pasipo kumpendelea mtu wala kumwonea mtu yoyote. Lakini shida inayokuja ni kwamba sisi wanasiasa na vyama vyetu tumekuwa chanzo cha matatizo mengi, kwa sababu tume inafanya kazi, lakini tunataka tutumie matukio ya Oktoba 29 kama mtaji sasa wa kujijenga kisiasa, ili hali sisi wanasiasa watoto wetu hawajaathirika.
Ndio.
Walioumia ni watoto wa watu wengine wa kawaida. Kwao ni waombe tu wanasiasa wenzangu kwamba tudumishe upendo wa nchi yetu, tuipende nchi yetu, tudumishe amani na kujali maisha ya watu wetu. Tusitumie yale matukio kama mtaji wa kujijenga sasa kisiasa kama ambavyo wanasiasa wengine wanayafanya.
Okay.
Ndio.
Mshindani wa CCM kwa sasa ni nani katika ulingo wa siasa, na pengine unadhani kuna siku CCM itaondolewa madarakani na kuwa mpinzani wenyewe?
Imetokea Zambia huko miaka ya nyuma.
Sisi hatuna mshindani kwa sababu tunashindana na wote ambao wamesajiliwa kisheria. Sheria ya uchaguzi inasajili, vyama vya siasa vinasajiliwa na msajili.
Ndio.
Kwa hiyo yoyote aliyesajiliwa sisi kwetu ni mshindani wetu wa kisiasa. Awe NLD, awe Chausta, awe Chadema, awe CUF, awe ACT, sisi tunaona hawa wote ni watu ambao tuko level moja, kwa hiyo ni washindani wenzetu wa kisiasa, ila hatuna chama kimoja kusema huyu ndio tunashindana naye, hapana, kwa sababu tuna vyama vingi.
Okay.
Na swala la Chama cha Mapinduzi labda siku moja kitaondolewa madarakani, kwa kweli nikiwa kama msemaji sioni, kwa sababu nina sababu.
Okay.
Unajua Watanzania wanajua kwamba wametoka wapi na Chama cha Mapinduzi, na vyama vya siasa pia vitaongea kile ambacho wanatamani kukiongea ili wapate ridhaa ya kuongoza nchi. Lakini leo hapa tulipoketi sisi hapa ndani ni kwa sababu ya serikali ya CCM imeweka utulivu wa nchi hii.
Ndio.
Watoto wako wamesoma shule, madam na mzee wangu hapa, ni kwa sababu serikali ya Chama cha Mapinduzi ilijenga shule, imejenga universities, imetoa na mikopo. Lakini ukiona miundombinu ya barabara inajengwa, mtu anatoka Mtwara kuja Dar es Salaam, ni serikali ya CCM. Huduma za umeme ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Uboreshaji wa huduma za maji, hospitali za wilaya, za rufaa, za taifa ni serikali ya Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Sasa Watanzania akiangalia maji anaiona CCM, akiangalia umeme anaiona CCM, akiangalia barabara anaona CCM, akiangalia ametibiwa amepona anaona ni CCM, mtoto wake amepata mkopo anaona ni Chama cha Mapinduzi. Sasa mtu huyu kuja kumwambia kiache Chama cha Mapinduzi anaona haiwezekani. Kwa namna tunawatendea Watanzania katika kusukuma maendeleo, kulinda utulivu wa nchi, tunaamini wataendelea kutuamini na kutupa ridhaa, na sisi tunaendelea kufanya kazi kwa bidii kuhakikisha tunatimiza yale yote ambayo chama kimeahidi katika ilani ya uchaguzi.
Chama kimeahidi kwenye ilani ya uchaguzi. Juzi siku ya Jumatatu hapa tulikuwa na makamu mwenyekiti wa Chadema, Mheshimiwa John Heche.
Ndio.
Tulizungumza naye mambo mengi sana, lakini ukiangalia kwa ukaribu kuna vitu ambavyo anavyozungumza.
Ndio.
Kwa mfano kwenye hoja ya maji umezungumza hapo, anasema kwamba kwa mfano wananchi wa Nyegezi, yeye mwenyewe akiwa ni mkazi wa Nyegezi pale Mwanza, anasema kwamba ziwa wanaliona lile pale, lakini maji hayapatikani.
Ndio. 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 Ndio.
Akasema sasa hiyo inawezekana vipi?
Ndio.
Sasa kwenye masuala kama hayo ambayo pengine picha halisi inaonekana hata kwa wananchi wa kawaida kwamba kweli anaona kabisa sosi ya maji iko pale, lakini hayapati maji. Tatizo linakuwa ni uzembe, tatizo linakuwa ni kitu gani? Maanake sasa chama ndo chama kimeshikilia serikali. Kwa hayo yote ambayo yanazungumzwa na wanasiasa, kuna kipindi ambacho nyinyi huwa mnayakubali kwamba wanasiasa au upinzani wanaongea vitu vya kweli, na sisi tunatakiwa tufanye kitu gani?
Ni kweli. Kwanza Nijibu swali la maji kwa namna ifuatayo. Serikali imejitahidi sana kupeleka huduma za maji mijini na vijijini, kwa sababu lengo la serikali kufikia mwaka 2020 lilikuwa ni kupeleka 2025 nadhani kupeleka maji vijijini 85% na mijini 95%, ambalo kwa asilimia kubwa limefanikiwa. Sasa unajua population ya watu inaongezeka na miundombinu imebaki constant. Kwa hiyo wajibu wa serikali ni kuendelea kuboresha hiyo miundombinu, kwa sababu katika wizara inafanya kazi kubwa na kazi ngumu na kazi nzuri ni pamoja na wizara ya maji. Na miradi mikubwa mingi imejengwa. Mimi nikiwa Arusha pale kama mkuu wa wilaya mwaka 20 tulikuwa tuna mradi wa wilaya moja tu ya Arusha wa bilioni 520 ambao ulishakamilika. Nafikiri mnaufahamu. Hapa 2019 wakati tunakimbiza Mwenge wa Uhuru, nilikuwa mmoja wa wakimbiza Mwenge wa Uhuru. Kulikuwa na mradi ule wa miji 28 ambao unatekelezwa na mingine imekamilika na mingine inakamilika. Lakini maji yanatolewa Ziwa Victoria yamekwenda Tabora, yamekwenda Shinyanga na sasa yanakwenda Dodoma. Hizo zote ni jitihada za serikali na zinahitaji budget. Sasa unakuta labda kwa Mwanza ziwa kweli lipo, maji yapo ya ambayo inabidi wananchi wayapate na miundombinu imejengwa. Sasa unakuta labda miaka 5 iliyopita population ya watu labda ilikuwa 50,000, nitolee mfano. Imefika miaka 3 mbele population imefanya nini? Imeongezeka. Maana yake na miundombinu lazima iongezeke. Sasa ni jambo la kufanya tu tathmini na wananchi waweze kupata nini? Huduma. Lakini lingine, huwezi kumaliza matatizo ya nchi kwa wakati mmoja. Yaani kujenga nchi ni jambo endelevu. Na duniani kote, mimi nimetembea nchi nyingi kidogo, Urusi, nimeenda China, nimeenda Zimbabwe, nimeenda Cuba, maeneo mengi mengi. Still bado kuna changamoto ambazo zinawakabili. Kwa hiyo ndugu yetu Heche, yeye kama mpinzani, wajibu wake ni kukosoa serikali na hatutarajii aseme mema, kwa sababu pamoja na changamoto yapo mambo makubwa yamefanyika. Kwa sababu Heche hawezi leo kusema kwamba zamani alikuwa akitoka kule kwao Tarime alikuwa anapita kwenye vumbi, lakini leo anapita kwenye lami. Hawezi kusema. Kijijini kwao Heche pale Tarime hapakuwa na umeme miaka 10 15 iliyopita, leo unawaka, hawezi kusema. Shule za sekondari kijijini kwa Heche zilikuwa za kuhesabu, leo amejengewa mashule ya kutosha, hawezi kupongeza. Sasa tunaheshimu maoni ya wapinzani na yale ambayo ni ya msingi tunafanyia kazi, lakini mimi ninachowaomba wapinzani, hasa kwa makamu mwenyekiti ambaye mara nyingi nimemwomba mdahalo anakimbia hataki, nimeshamuomba mara nyingi kwamba tukae tuzungumze hivi, atoe hoja nitoe hoja. Mimi ambacho namuomba watoe na solution kwamba wao kama Chadema ushauri wao ni nini, sio kulalamika bila kutoa solution kwamba okay, kuna shida ya maji, sisi kama Chadema tunaomba tufanye 1 2 3, au tuishauri serikali ifanye 1 2, kama lengo ni kujenga. Sasa unapotoa lawama, kushambulia ni rahisi kuliko kutenda.
Hawajawahi kufanya hivyo hata kutoa ushauri.
Sijawahi
Na chama tawala kikafanyia kazi ushauri wa wapinzani. Na tuwazungumzii tu Chadema peke yao.
Vyama vyote hawajawahi kuleta ushauri, na mimi niseme niko tayari hata kesho kama wana ushauri na uwezo wa kwenda ofisi za vyama vyote vya upinzani, hata Heche mwenyewe anipigie simu aniambie yuko wapi, akanipe ushauri, mimi nakwenda kuchukua ushauri ili tuufanyie kazi kama ushauri huo utakuwa unatija. Lakini wanalalamika bila kutoa solution. Sasa mwanasiasa mzuri, tafsiri ya kiongozi ni kwamba toa maoni, toa solution ili wananchi waweze kutatuliwa hiyo tatizo, sio kushambulia peke yake. Yaani wewe unakuwa na lawama tu, lawama tu, lawama tu, huwezi kuwa kiongozi mzuri. Kiongozi mzuri analalamika, anatoa way forward, nini kifanyike. Mfano
Huamini kwamba pengine siasa za sasa zimetawaliwa zaidi na malumbano, na malumbano pengine ndio yanachagiza kwamba kumbe siasa zipo. Upepo wa siasa wewe unauonaje kwa sasa hivi? Malumbano yako juu zaidi kuliko pengine hoja za msingi za kupambaniwa?
Mimi kwa uzoefu wangu kiasi kwenye siasa ni kwamba sasa hivi joto la siasa lipo kawaida, sio kwamba lipo juu. Mgeni wa siasa ndo anaweza akashangaa kwamba kuna hiki kuna hiki, lakini haya yameshafanyika miaka mingi huko nyuma. Yaani vuguvugu, joto la vyama vya siasa toka 95 wakati Lyatonga Mrema, nyinyi mlikuwepo vizuri, mnakumbuka namna Mrema alivyokuwa na pressure na nguvu. Ukija kwa Lipumba na Maalim Seif, ngangari ngunguli, vuguvugu zile. Ukitoka hapo ukija kwa Mbowe 2015 na Ukawa, Na mzee Lowassa akawepo pale, nafikiri mnakumbuka vizuri. Kwa hiyo hiki kinachotokea leo sio kitu kipya, ni mambo ambayo yapo, ila wageni wa siasa sasa ndo wanashangaa kwamba kuna nini. Lakini natamani tuwe na siasa za kujenga, siasa zenye hoja ambazo zinakwenda kuleta majawabu kwa Watanzania. Kwa sababu juzi nimemsikia alikuwa anazungumzia mfano swala la bandari. Anasema bandari imekufa natural death, kitu ambacho ni upotoshaji mkubwa sana, kwa sababu ukiangalia shehena ya bandari kwa mwaka 2015 2016, miaka 10 iliyopita, sawa, ilikuwa ni almost kama asilimia 15 nadhani, kama sijakosea. Lakini ukichukua 25 26, shehena imeongezeka mpaka kufikia 39 milioni, ongezeko kubwa la zaidi ya asilimia 162. Ukiangalia tena 2015 16, ukiangalia ile cargo transit zilikuwa almost milioni 4.
Yani mizigo ambayo inatoka kwenda nje, kwenda nchi za watu.
Mizigo inayotoka nje kwenda nje, nchi mbalimbali. Lakini leo tuna mizigo hiyo cargo zinazoenda nje transit milioni 15 tani. Maana yake ni ongezeko kubwa. Ukiangalia makasha yale 15 16 ilikuwa ni kama 600,000, lakini 25 26 ni zaidi ya 1.3 milioni. Sasa unaweza ukaona ufanisi wa nini wa bandari, na hiyo imefanyika chini ya miaka hii michache ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan baada ya kupanua uwekezaji katika bandari. Sasa hizi data hana, lakini kwa kuwa anajua watu wengi hawasomi data, anapotosha. Lakini bandari leo tunafanya biashara kubwa, na kama mizigo inaenda nje mingi, mizigo inaingia mingi, manake biashara inakuwa. Biashara ikikua pia uchumi unafanya nini?
Unakuwa.
Unakuwa, na fedha zinazopatikana ndo hizi zinazopeleka huduma kwa wananchi. Sasa tukiwa wanasiasa wa kweli tutaisaidia nchi, ila tukiwa wanasiasa tunaotaka kiki, tunaotaka umaarufu wa muda mfupi bila kuangalia future ya vizazi, tutaiharibu nchi yetu wenyewe. Kwa hiyo ni msihi sana ndugu yangu Heche kwamba awe kiongozi bora ambaye anaelimisha umma, ahubiri umoja, mshikamano, maendeleo, ili taifa liweze kupiga hatua nzuri zaidi.
Sawa, Mheshimiwa Kenani, umeeleza kwa uzuri kabisa hapa, umetoa takwimu ya data ambazo zimekaa vizuri. Nikapata swali nikasema, unadhani ingekuwa vyema zaidi hizi data ambazo unazisema pengine zikawekwa kwa lugha nyepesi, lugha rahisi, ili zikawe labda katika mitandao fulani, ili mwananchi wa kawaida aweze kuzi access na kuelewa, ili hata huyu mwanasiasa anapokuja kesho kuzungumza amwambie hapana bwana, kuna hiki kiko hapa.
Ndio. Aweze kuzi access. Sawa.
Kuna utaratibu wote ambao upo, haya unatueleza hapo katika kuyapitia?
Katika mamlaka husika mfano ya mapato TPA, hizi data zipo, zimewekwa kabisa kwenye mtandao wao na zinaonekana, ziko displayed.
Okay. Ndio.
Unazungumzia TRA au TPA bandari?
TPA, kwa maana ya mamlaka ya bandari, zipo kabisa na zinaendelea.
Ndio.
Kwa hiyo kikubwa ni hicho ambacho tujali ukweli kuliko propaganda za kisiasa ili kupata cheap popularity, ile haipendezi hasa kwa viongozi wakubwa wa vyama vya siasa.
Sawa sawa. Sawa, kuna swala pia uligusia mwanzo nikataka pia kupata ufafanuzi, lakini bahati mbaya kakaangu Pija ikawa ameendelea swali jingine. Milango iko wazi kwa kiwango gani kwa hawa wanasiasa ambao pengine wana mawazo makubwa mazuri ya kutaka kufanya maendeleo katika nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu sisi wote mwisho wa siku ni Watanzania, tutalumbana hapa na pale, lakini tunajenga taifa letu. Milango iko wazi kiasi gani? Kama ulivyosema issue ya maji aje na andiko, labda tuambie kwa vyama vingine tutekeleze hapa, tupeni nafasi tufanye hivi, kwa sababu nyie ndio mmetoa kibali, nyie mwisho wa siku ndio mnaongoza nchi.
Sahihi.
Iko wazi kwa kiwango gani milango hiyo?
Milango iko wazi 100%.
Okay.
Yaani hakuna ukiritimba na hakuna kiongozi wa Chama cha Mapinduzi asiyefikika. Ndio maana nikasema hata mimi kama Chadema wana mawazo mbadala ya kujenga, waniletee au waniite niende nikayachukue. Niko tayari.
Uyafanye kazi. Sawa, swala la katiba mpya.
Ndio.
Chama cha Mapinduzi mnalitazama vipi? Mnaipenda katiba mpya na pengine kabla ya 2030 itakuwa tayari imekamilika?
Katiba mpya tunaipenda kwa sababu mageuzi ya katiba yote yaliyofanyika katika katiba ya mwaka 1977 yamesimamiwa na Chama cha Mapinduzi.
Ndio. Ndio.
Kuna mageuzi makubwa yalifanyika mwaka 84 kama sijakosea mwaka, na yaliingiza mpaka haki za binadamu. Lakini tulifanya mageuzi ya katiba tukaingiza mfumo wa vyama vingi. Hizo zote amendment zimefanyika na Chama cha Mapinduzi. Lakini mwaka 2014 chama hiki hiki ndicho kilichoasisi mchakato wa katiba mpya, ambapo maoni yalichukuliwa, ilibaki bunge kwenda kupiga nini?
Ndio.
Kura Hiyo ya katiba.
Kwenye ilani. Mhm.
Lakini sasa kipindi kile siasa zikawa nyingi, Ukawa wakaamua kutoka nje ya bunge, wakasusa, mchakato ukakwama pale, na aliyekuwa mwenyekiti wa bunge hilo ndiye rais wa sasa Mheshimiwa Dr.
Mhm. Mm. Ndio.
Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo unaweza ukaona dhamira njema ya Chama cha Mapinduzi katika jambo la katiba, lakini pamoja na vyama kukwamisha hilo jambo, kwenye ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka jana limewekwa tena kwamba Chama cha Mapinduzi kitasimamia kwamba katiba mpya, na Mheshimiwa Rais amenadi kwenye mikutano yake, itapatikana katika kipindi cha miaka mingapi?
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Miaka 5.
Okay.
Kwa hiyo baada ya kutokea mambo ya Oktoba 29, kwa kuwa tunakwenda kwenye maridhiano, tukae tuwe na taifa moja lenye upendo, lenye mshikamano, tuanze kujadili swala la katiba mpya.
Mm. Mm.
Kwa milango yetu sisi na mioyo yetu tunaitaka katiba mpya anytime, na hilo jambo naamini litakamilika kabla ya 2030 kwa sababu ni ahadi ambayo chama imetoa na ni ahadi ambayo Mheshimiwa Rais amefanya, na dhamira ya rais unaiona kwamba ni kweli hili jambo linalitaka.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu kwa nini tuwe na wasiwasi na katiba mpya?
Sawa sawa.
Na hapo hapo kwenye issue ya katiba mpya, Mheshimiwa John Heche majuzi wakati tunazungumza naye aligusia kuhusiana na katiba mpya na mchakato, akasema wao kinachowakwamisha ni maridhiano, na maridhiano hawawezi kuyafanya bila Tundu Lissu kuwa huru.
Ndio. Ndio.
Sasa sijui kwa mtazamo wako unafikiri hilo kweli liko sawa kwamba bila Tundu Lissu basi maridhiano hayawezi kufanyika, na pengine kutokuwepo kwa Tundu Lissu katika siasa za Tanzania, CCM mnaichukuliaje hiyo?
Kikubwa ambacho naweza kusema kwamba kwanza maridhiano tujue sio vyama vya siasa tu. Maridhiano ni ya nchi nzima, ya Watanzania wote, na yana include makundi yote, kwa maana ya taasisi za dini, taasisi za kiraia au asasi za kiraia, wananchi wa kawaida, wadau wa vyama vya siasa, watu wa haki za binadamu.
Mm.
Kwa hiyo is not an issue ya political parties.
Mhm.
Sasa either wa vyama vya siasa wawepo au wasiwepo, maridhiano yataendelea tu.
Mm.
Lakini ili maridhiano yawe bora, yawe mazuri, lazima tuwepo wote tuweze kuzungumza. Sasa ndugu Heche anaposema kwamba lazima Tundu Lissu awepo ndio maridhiano yafanyike, sasa ni utashi wake yeye kwamba yeye anaamini hivyo, lakini maridhiano yanaweza kufanyika kwa sababu Tundu Lissu ana kesi mahakamani ambayo ameshtakiwa kwa mujibu wa sheria za nchi yetu, na hakuna mtu ambaye yuko juu ya nini?
Mm. Mm.
Juu ya sheria.
Ya sheria.
Sheria.
Kama amebainika anavunja sheria, kwamba utawala wa sheria lazima uendelee kusimamiwa ili haki iweze kupatikana katika taifa.
Mm.
Sasa tukiwa na pressure na matamko ya kisiasa, maanake tutaharibu hata haki za watu wengine.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo mimi ni mshauri kwamba waje kwenye maridhiano. Kama swala ni Tundu Lissu atoke, mahakama itatoa hukumu kadri ambavyo itaona ana makosa au hana nini, au hana makosa.
Mm.
Lakini wao kwa kuwa ni viongozi na chama ni taasisi, sio mtu, waje washiriki kwenye nini, kwenye maridhiano, au wapate maoni ya mwenyekiti wao nini wakifanya.
Yeah.
Na jambo la pili, umeniuliza kwamba siasa za Tanzania bila Tundu Lissu inakuwaje? Mimi naona hakuna kinachobadilika, kwa sababu nchi lazima iendelee, siasa lazima iendelee.
Mm.
Sisi individual sio wakubwa kuliko taifa. Taifa lazima liende, hata kama mmoja au wawili watakuwa sio part and parcel ya hilo jambo, lakini lazima tuangalie kwanza maslahi ya nchi yetu. Hicho ndo kipaumbele cha kwanza, kwa sababu vyama vitapita, ila Tanzania itabaki, na Tanzania lazima tuilinde kwa nguvu zote bila kuangalia affiliation za vyama vya siasa.
Sawa, nikupe nafasi sasa ya kutoa ujumbe wako, wito wote kwa Watanzania, kueleza chochote wana CCM, kwa sababu muda wetu nao sio rafiki sana, na najua na wewe pia una majukumu mengi yamekukamata, ili tukupe nafasi ya kuweza kuendelea na shughuli nyingine.
Mimi nina mambo mawili.
Ndio, karibu.
Jambo la kwanza ni nitumie fursa hii, tarehe 22 tunakwenda kuzindua mradi mkubwa wa bwawa la Mwalimu Nyerere, mradi wa umeme.
Mm. Mhm. Yeah.
Kwa hiyo hii habari niwafikishie Watanzania kwamba serikali yao ya Chama cha Mapinduzi imekamilisha mradi wa kuzalisha umeme megawati 2115, bwawa ambalo limekamilika 100%.
Mhm. Mm. Ndio.
Na fedha ambazo zimetumika ni fedha za ndani zaidi ya trilioni 7 katika kujenga bwawa lile.
Mm.
Kwa ni jambo la kujipongeza kama taifa, kwa sababu tangu uhuru mwaka 61 tulikuwa tuna megawati kama 17, lakini leo tuna zaidi ya megawati 4500 plus.
Mm.
Maana yake ni hatua kubwa serikali ya Chama cha Mapinduzi imefanya kwenye sekta ya umeme. Zamani tulikuwa tuna vyanzo vidogo vidogo vya Mtera, Kihansi, Pale Pangani, pale Hale ambavyo ukijumlisha havifiki hata megawati 1000.
Ndio.
Baadaye tukaja kugundua gesi asilia pale Songosongo na TANESCO akafanya kazi nzuri kutengeneza Kinyerezi 1 na 2 megawati kama 600. Lakini leo tunapozungumza umeme umefika mpaka vijijini kwenu. Na tunapeleka umeme kwenye vitongoji kupitia REA. Lakini mradi huo mkubwa wa Mwalimu Nyerere umefanya tufanye biashara mpaka nje ya nchi, Kenya, Zambia, Uganda. Manake nchi inapata fedha kwa kuuza nini? Pia umeme huo. Kwa hiyo Watanzania watembee kifua mbele. La kwanza wajue serikali yao inafanya kazi nzuri.
Ndio.
Lakini jambo lingine ni katika kuweka tu mambo sawa, ni kwamba kuna mtu alizungumza kwamba mapato ya TRA yameshuka, lakini kwa records mapato ya TRA yanaenda vizuri. Na mwaka wa fedha uliopita tumekusanya zaidi ya trilioni 37. Tumevuka lengo.
Yeah.
Maana yake ilikuwa ni trilioni 32, ilikuwa trilioni 36, lakini zimekusanywa 37, pana ongezeko.
37, okay.
Lakini serikali imetoa msamaha, Watanzania wajue kwamba biashara ambao mapato yake hayazidi milioni 200 wamepewa msamaha wa kodi.
Ndio.
Kwa kama na nyinyi mna biashara mpya mmeanzisha, mapato hayajafika hapo, mjue TRA wamefanya hilo jambo ili kukuza mitaji ya wajasiriamali.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tuendelee kushirikiana na serikali na niwaombe Watanzania wakiamini Chama cha Mapinduzi, wametoka nacho mbali na kimefanya kazi kubwa, na kazi hii tunaiweza na tutaendelea kuifanya. Lakini wito wetu, tudumishe mshikamano, tudumishe umoja, tuipende nchi yetu, tushirikiane na rais wetu na serikali yetu kuhakikisha Tanzania kwanza, mambo mengine yanafuata baadaye. Hayo ndio naweza kuyasema kwa leo na niseme asante sana.
Asante sana kwa muda wako kuzungumza nasi. Mimi nakuomba unapoenda kutimiza mwaka mmoja tutafute siku tukae tuzungumze.
Ndio.
Tunataka tuzungumze na Kenan kama Kenan, tuweze kujua anatamani legacy yake atakuja kuondoka siku moja huku kwenye uongozi aache kitu gani.
Napokea. Ndio. Nimepokea.
Basi tukutakie kazi njema.
Ni sahihi kabisa kwa sababu kuna